Karibuni kwa mara nyingine tena mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Muda si mrefu tumetoka hewani tukiwazungumzia kuhusu mada tutakayokuja nayo inayoelekea hali iliyotokea katika mji wa Minova, nafasi ambako mtazamaji pia msikilizaji, nyumba moja kawaka moto na watoto wawili kujeruhiwa wakikimbizwa moja kwa moja hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya dharura ili kunusurisha maisha yao. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, bila ya kwenda mbali, kama tulivyoahidia, tutazungumzia kuhusu kilichotokea katika mji wa Minova. Nini kilitokea katika mji wa Minova? Habari tulizo nazo mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kama unavyoona kujionea mwenyewe, ni kwamba nyumba moja iliwaka moto na vitu vyote vilivyokuwemo vikaweza kuteketea kabisa, na watu waliona tu moshi pamoja na moto mkubwa ukiwaka siku ya Jumapili hii ya tarehe Agosti 24 mwaka wa 2025. Ilikuwa ni mwendo wa saa 4 kabla ya adhuhuri huko Minova, na ni kwenye barabara ndogo inayojulikana kama vile Milimani. Na kilichosababisha kuwaka kwa moto huo, habari tulizonazo zinasema kwamba ni mafuta ya petroli inayojulikana kwa kimombo kama vile essence. Tumejaribu kuzungumza na watu walioko sehemu hiyo na ambao wametupa habari kuhusiana na mkasa huo. Wamesema wazazi wa watoto hao walikuwa kanisani na watoto hao wakapendelea wawashe moto ili wapike chakula, lakini cha ajabu ni kwamba walipotamani kuwasha moto walichukua mafuta ya petroli, yaani essence, ndiyo waliopenda iwarahisishe moto kuwaka haraka, na nao wakatumia mafuta hayo ya petroli, yaani essence. Kwa bahati mbaya matukio yakawa mabaya, kwa kuwa nyumba iliwaka na vitu vyote vilivyokuwa ndani vikateketea na watoto wenyewe wakaponea chupu chupu, licha ya kwamba walikimbizwa hospitalini. Ebu tizama jinsi mambo yalivyokuwa.
Ile simanjanja ile inateketea.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kufikia hapo sina cha ziada, ni yayo tuliyokuandalia na kushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.